Kwa kweli elimu inatakiwa itolewe kwa sababu hata mikopo tunayochukua utakuta mtu unachukua mkopo sawa, una plani biashara, lakini ile biashara hatimaye kuiendesha inakushinda kutokana na ufinyu wa elimu uliokuwa nayo juu ya ile biashara unayoifanya na matumizi mabaya ya ile fedha uliochukua. Kwa hiyo elimu inahitajika, tunaomba tupate elimu ya kutosha kulingana na matumizi ya fedha.
Elimu tuliyoipata kuhusiana na mikopo, moja, itatusaidia kwenye nyanja moja hapo ya uwekezaji. Kwa mfano, mtu atakapochukua mkopo au sisi watumishi tutakapochukua mkopo ambacho ni kiwango kikubwa cha fedha, tukaamua kukiwekeza kwenye biashara, tunaweza kunufaika kwa kuongeza kiwango chetu kwanza cha kipato kutoka mahali tulipo kwenda sehemu nyingine. Ni tofauti na yule mtumishi ambaye anachukua kwa ajili ya kwenda kuwekeza labda kwenye nyumba, kwenye kununua gari na vitu vingine, kwa sababu uwezekano wa kuweza kurudisha au kurejesha mara nyingi unakuwa ni mdogo.
Programu hii ya Mwalimu Special ambayo ni programu benki ya NMB iliweza kuiandaa mahususi kabisa kwa ajili ya kutoa elimu kwa walimu. Tunatambua kabisa kwamba walimu ni kada maalum kabisa ambayo inatuwezesha sisi kufikisha elimu kule mpaka chini ambapo wanakutwa na watoto, kwa maana kwamba mwalimu akielewa yeye mwenyewe ataweza kuzitambua hizo fursa na kuzitumia, lakini mwalimu akielewa ataweza kutoa elimu kwa wanafunzi ambao wanawafundisha, na mwalimu akielewa atatoa elimu kwa jamii inayomzunguka.
Kwa kutambua umuhimu wa nafasi ya walimu kwa jamii yetu na taifa kwa ujumla, Benki ya NMB imetenga siku hii maalum ya Mwalimu Special kuzungumza na walimu, kuzijadili fursa mbalimbali na kuwapa elimu ya kifedha. Kwa kupitia kongamano hili pia NMB tunatumia kuwahabarisha walimu juu ya maendeleo yao ya benki na huduma mbalimbali zinazowahusu.
Natoa rai kwenu kutumia fursa hii vizuri kujifunza masuala ya kibenki ikiwemo mikopo, bima, amana na huduma mbalimbali za NMB ambazo zitasaidia sio tu kupanua uwezo wenu wa kiuchumi bali pia kujenga utamaduni wa kuweka akiba ili kukidhi mahitaji mbalimbali ya dharura pindi yanapojitokeza.